Na zile sherehe ambazo zilikuwa zinaendelea siku ya jana kwenye dimba la Benjamin Mkapa kuhusiana na Simba Day, na mambo yalikuwa ni mengi sana. Tumeona amsha amsha, lakini pia mechi ile ambayo iliweza kutamatika kwa Simba kuibuka na ushindi wakiwa nyumbani kwenye tamasha lao. Hii ni pongezi kwao, lakini sasa baadhi ya mashabiki wamekuwa wakipaniki sana, kwa nini Moses Phiri anaachwa nje? Na miongoni mwa moja ya mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ameweza kumtumia message bwana Edo Kumwembe. Tunamfahamu Edo Kumwembe ni moja kati ya wachambuzi wakubwa sana hapa nchini wa michezo, akiwakilisha vyema kabisa Wasafi FM, Wasafi TV, tunalifahamu hilo. Sasa miongoni mwa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ameweza kutuma message, amemDM, tunaweza tukasema amemDM Edo Kumwembe juu ya kikosi cha Simba Sports Club. Bwana, kabla sijaendelea nikukumbushe hii ni Talent TV na asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado huja subscribe na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification. Ni Tali Mchana, ukiniita Ali Swaleh pia utakuwa hujakosea. Sasa message hiyo nimeipata na inasomeka kama ifuatavyo. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Edo Kumwembe, ameweza kuposti pia ujumbe huo, anasema, na message hii imetumwa saa 2:01 usiku hii, ya, ni leo hii inasomeka leo kabisa. Sawa. Anasema, kaka, naomba mtusemee please. Hatuna mahala pa kusemea sisi mashabiki. Phiri hawezi wekwa benchi, alafu wanaomweka benchi ni kina Kibu, Saido, Bocco na Baleke. This is total unfair kabisa. Watu wa kumweka Phiri bench ni level za kina Mayele tu, na inatuuma sana sisi mashabiki wa soka. Kocha ana chuki za uwazi na Phiri na ana mahaba na kina Kibu, Saido na Bocco. Lakini sasa Edo Kumwembe yeye baada ya kuposti hivyo akaandika ujumbe huu. Anasema, mashabiki wa Bongo bwana, vijana wachambuzi wakitoa maoni yao mnawaita wa mchongo. Hapo hapo mnataka wawasemee. Hapana, kila mtu ajisemee mwenyewe tu na maoni yake binafsi. Haya maoni angesema mchambuzi angeshambuliwa. Acha wakae kimya, kila mtu aamini anachokiamini. Haya ni maneno ambayo ameyaposti na kuyaandika pia bwana Edo Kumwembe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bwana, nakumbusha endelea na sisi kukaa kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine na kukumbusha tena kwa mara nyingine, hii ni Talent TV. Asante na kaa nasi. Langu jina Ali Swaleh, ukiniita Ali Mshana pia utakuwa hujakosea. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme asante na kwaheri.